Kama mchungaji tunaishi katika mazingira ambayo wakati mwingine ni hatarishi kwa watoto wetu, na niombe wazazi ambao wana wako karibu na malezi ya hao watoto wahakikishe watoto wao wanakuwa katika mazingira salama. Lakini ni shauri pia kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imekuwa ikipiga vita jambo hili, na bado tunaendelea kuwatia moyo sisi au kama mimi kama kiongozi wa dini hasa ambaye tuko na shule, niendelee kuiomba serikali ya kwamba iendelee kutilia mkazo hasa katika maadili na vitendo vibaya hivi ambavyo vinafanyika katika jamii yetu inayotuzunguka hasa hii ya Tanga. Na tunaamini serikali yetu itakaposimama na kama ilivyoendelea kusimama siku zote, haya mambo hayataendelea, maana watu watakuwa na hofu kwa kile ambacho serikali inaweza kukikemea. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali kama viongozi au kama kiongozi wa dini, hili jambo basi likemewe na aendelee kusimama kama siku zote ambavyo ameendelea kusimama.
Kwa upande wa maadili shule yetu inafanya vizuri sana. Watoto wetu wana nidhamu nzuri kwa sababu tunawafundisha maadili ya dini. Kuna chaplain. Chaplain kazi yake ana vipindi vya dini ambayo anafundisha maadili. Haijabase kwenye dini yoyote, lakini anafundisha maadili. Na asubuhi kabla ya kuingia darasani huwa tunakuwa na kipindi cha maombi. Kuna kipindi cha maombi kwa upande wa wafanyakazi na kipindi cha maombi kwa upande wa wanafunzi wote na staff wakiwepo. Na hivyo vipindi vinawajenga sana watoto wetu kuwa na maadili mazuri.
Tumekuwa tukiendelea kuwasisitiza wazazi ambao wao ndio wadau wanaotuletea watoto. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha wazazi wanafahamu nini mtoto anatakiwa akipate hapa akiwa hapa shuleni. Kwa hiyo tumetia motisha mkubwa kwa wazazi kuhakikisha watoto wanafuatilia watoto kwa ajili ya ujifunzaji.
Mimi kama mwanafunzi wa Kana Central nitakapokutana na rais nitamwomba aweze kuongeza madarasa katika shule zingine na aweze kuongeza upataji wa elimu.
Kama mimi kama mwanafunzi nitakapokutana na rais leo, nitamwambia aendelee kuwapa wanafunzi elimu na aendelee kujenga shule ili watu wengine ambao bado hawajaingia shuleni waweze kuingia.